Karibu Tuzo Online.
Job, maandalizi ya poje na wewe utakuwa nahodha baada ya taarifa ya Bakari Nondo Mwamnyeto, maandalizi kama kikosi yapoje kuelekea Rwanda?
Maandalizi yako vizuri mpaka leo ambao tumefanya mazoezi ya mwisho hapa. Kwa maandalizi yako vizuri na kila mchezaji yuko vizuri na tupo tayari kwa ajili ya kwenda kupambana katika mchezo huu.
Mchezo wa kwanza kwa msimu huu kwenda ugenini, mchezo wa mechi ya raundi ya kwanza mlicheza zote hapa, hii mnaenda ugenini kwa mara ya kwanza, kuna pressure yoyote ambayo mpo nayo?
Kiukweli pressure hakuna, japokuwa lazima tuwe makini kwa sababu tunaenda ugenini, lakini sisi kama wachezaji tuko tayari kwa ajili ya kwenda kupambana, na ukizingatia hata katika historia yetu ya nyuma, mechi nyingi za nje huwa tunafanya vizuri. Kwa hiyo tunaamini tunafanya vizuri na tutarudi na matokeo mazuri.
Kapteni, ni furaha kiasi gani ama ni faraja kiasi gani kuona jeshi la ardhini ambalo ni wananchi wameshatangulia kwenda kuwapa support katika mechi hiyo?
Hiyo ni kubwa kwetu kwa sababu tunaona jinsi gani wa mashabiki zetu wanatupa support. Kwa hiyo ni sisi wachezaji kuweza kupambana na kuweza kuwapa furaha mashabiki zetu.
Imekuwa
Kiasi gani kwenda kucheza na ALMERRIKH kwenye uwanja wa Rwanda ambao ni neutral ground, lakini wote mnaenda kama wageni, ila nyinyi mkiwa na mashabiki wengi sana. Hii inawapa ni ugumu au rahisi kiasi gani?
Kwa upande wetu naona inaweza ikawa ni kofea kwa sababu ni nchi ya jirani na kwetu na mashabiki wetu wanakuwa wengi. Kwa hiyo kikubwa ni sisi kuweza kufocus katika mchezo na kuweza kufanya vizuri katika mchezo huo.
Mnaenda kucheza na ALMERRIKH ambaye ana experience kubwa sana, tunafahamu amecheza mara nyingi group stage msimu huu. Kwenu nyinyi kama wachezaji mmejipanga vipi?
Sisi tumejipanga vizuri na tupo tayari kwa ajili ya kupambana. Inawezekana kawa na historia nzuri, lakini sisi wenyewe pia tuna timu nzuri na tuna historia nzuri. Kwa hiyo kikubwa ni sisi kuweza kufocus na kufanya vizuri katika mchezo huo.
Nini sasa ambacho mnazungumza wachezaji wote kuelekea mchezo huu wa ALMERRIKH?
Kikubwa ni kupambana na kurudi na pointi 3.
Neno kwa mashabiki wote wa Young Africans kabla mchezo huu.
Muhimu ni support zao na dua zao.